Mimi nianze kwanza kuwapongeza kwa kufanikiwa kufika hatua hii ya mafunzo haya. Nimeambiwa tutakuwa na blocks 6. Hii ni ya 4, bado 2. Kwa hiyo hatua mliopiga ni kubwa kuliko iliyobakia. Kwa hiyo tuombe Mungu mmalize wote. Mlikuwa 20, wawili wamepata udhuru, lakini udhuru ambao si udhuru mzuri sana, kwa sababu wanakosa kitu ambacho kitawafanya msimalize pamoja. Inawezekana wakamaliza wakati mwingine. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufikia hatua hii. La pili ni commitment yetu sisi kwenye federation kwamba tunataka kila nafasi inayopatikana muendelee kupata mafunzo ili muendelee kuimarika. Kila maendeleo yana changamoto zake. Ligi yetu inaendelea kukua, inaendelea kukua na inaendelea kuwa bora katika continent, katika bara letu la Afrika, na nyote mnajua sasa tuko nafasi ya 5. Na kila maendeleo lazima yawe na changamoto zake. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuzifanyia kazi hizo changamoto, na nyinyi ni sehemu yetu sisi. Kwa hiyo tunao wajibu wa pamoja wa kufanya kazi, kukabiliana na changamoto zinazotokana na kukua kwa ligi yetu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii. Huu ni mchezo wa mpira, unataka stamina, unataka maarifa. Bahati mbaya wakati mwingine unaweza ukawa na maarifa kama huna stamina, na maarifa yako vile vile yanatetereka. Kwa hiyo train hard ili muendelee kuwa na maarifa na msiache kuendelea kujifunza. Mpira sasa una kasi ya mpira inavyokwenda na mabadiliko yanakuwa mengi, na bahati nzuri sasa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa nasikia kwenye redio tu, lakini sasa mna access kubwa ya kuangalia hata wenzenu katika ligi mbalimbali za kubwa za Ulaya, za Afrika wanavyochezesha. Nacho ni kipindi, sio kila kipindi lazima muitwe mkae darasani. Ukikaa kwenye TV ukamuona Collina pale anavyopiga filimbi ni darasa, ukaona wale best referees duniani wanavyopiga filimbi ni darasa. Kwa hiyo muwe na utamaduni wa kujifunza zaidi, na mkiendelea kujifunza itawajengea sana confidence yenu wenyewe, lakini itajenga confidence ya wapenzi wetu. Tunawahitaji fans katika mpira na watu wanaofuatilia sana mpira. Awareness ya watu wanajua. Sasa hivi huko mtaani kila mtu ni referee. Kila unayemuona kuanzia mtoto wa miaka 2 mpaka mzee wa miaka 100 naye referee. Katika kipindi ambacho kila mtu ni kocha. Unaweza kuona kuna mtoto yuko hapa lakini anataka kupanga apange Man City list, apange yeye. Unaweza kapangwa list pale na kocha, mpira hujaanza akasema kikosi hichi tunafungwa. Kwa hiyo kila mtu ni kocha, kila mtu ni mwamuzi, lakini kwa sababu gani? Ndo maendeleo sasa, kwamba watu wanafuatilia sana mpira. Kwa hiyo msichoke kujifunza, endeleeni kujifunza. Sisi tutaendelea kwa support, mpate training zaidi na zaidi. Tulikuwa tuna kamati ya waamuzi juzi, tuna kikao, kuna mambo tumekubaliana. Tuendelee kuwaimarisha kwa mafunzo, lakini na nyinyi kwa wakati wenu muendelee kujifunza, muendelee kuwa na imani, kwa sababu kazi yenu mnaofanya nyinyi ni ya hukumu. Watu wangependa kuona hukumu ya haki. Wakati mwingine haijalishi kama hukumu ile imekuudhi au imekufurahisha, lakini ikiwa ya haki ina relief. Hukumu ambayo sio ya haki inaudhi. Hukumu ambayo sio ya haki inaturudisha nyuma Kwenye mpira, inatuondolea wadhamini, inatuondolea washabiki. Kwa hiyo ili tupate udhamini, tuendelee kudhamini, lazima ligi yetu iwe inaaminika, iwe na imani. Na watu wenye mchango mkubwa sana ni nyinyi. Sisi kazi yetu ndio hiyo, tutatoa nafasi mtrain, lakini lazima na nyinyi mjue kwamba mfanye maamuzi ya haki. Tunaleta, kwa nini inakuja VAR? Kwa sababu tunajaribu, dunia inajaribu kufanya mabadiliko ya kumsaidia mwamuzi kama binadamu, kwamba kuna mambo mengine ambayo kama binadamu anaweza akawa siyaone, kasi ya mpira. Kwa hiyo zote ni jitihada za kuimarisha maamuzi katika mchezo. Zipo teknoloji nyingi zinakuja, yote ni kukusaidia wewe ufanye maamuzi ya haki. Kwa hiyo jitihada hizi na wewe lazima usikubali. Unaweza kukaa kwenye VAR kule, kama hujakubali ukawa kule ukaendelea kufanya maamuzi yasiyo ya haki. Kwa hiyo mashine hizi zote zinatumiwa na binadamu, lakini sisi tunawasisitiza kila siku mfanye maamuzi ya haki. Mtu wa Tanzania walivyo, timu yake ikifungwa kwa haki ataizomea timu yake, watafukuza kocha, wacha wakapigana wenyewe vilabuni kwao, lakini anajua nimefungwa kwa haki. Mchezo wa mpira tumefungwa basi. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana kwenu, tunakisisitiza sana mfanye hivyo. Na wengi naona umri wenu bado mdogo, mna safari ndefu sana. Tunataka tuwaone AFCON, tunataka tuwaone FIFA World Cup, lakini safari hiyo ina majaribu. Kwa hiyo lazima mshinde majaribu, lazima mfanye kazi kwa bidii, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia. Na sisi tunaendelea kuwaombea kila mara, hata katika medani za kimataifa tunapoona kuna hila zinafanywa dhidi ya waamuzi wetu, tunasema tunafanya mikakati ya makusudi wakati fulani ili kuona kwamba tunapata platform ya waamuzi wetu nao kuonekana katika michezo ya kimataifa, kwa sababu watakuwa wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza kwamba tutaendelea kuwapa mafunzo. Kila nafasi tutakapopatikana mtapata training. Hiyo ni commitment yetu, na mchezeshe kwa kujiamini. Wapo watu wanaamini kwamba nyinyi hampati mafunzo. Lakini sisi tunasema katika makundi ya mpira, kundi ambalo linapata nafasi nyingi za mafunzo ni waamuzi. Unaweza kukaa mwaka mzima usisikie mafunzo ya utawala, lakini hauwezi ukapita mwaka usisikie kwamba kuna mafunzo ya waamuzi. Mwaka huu malalamiko yamepungua kidogo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ongereni kwamba performance yenu sasa katika uchezeshaji wa Premier League, NBC Premier League sasa inakuja vizuri, mmefanya vizuri. So far so good. Wala msihofu na hizo changamoto ni za kawaida, lakini performance yenu kila siku tunaona inaendelea kuimarika. Na hizi training mnazopata najua mtaendelea kuwa bora zaidi. Mimi nawatakia kila la heri katika kozi yenu hii, na niliambiwa tu kazi yangu kufungua, na kufungua bwana, siku hizi lazima upige na maneno kidogo. Sasa hatuchoki kuwakumbusha mambo ya msingi, tutaendelea kuwakumbusha tu kwamba mfanye mazoezi kila siku, asiwe mwamuzi upo katikati na kitambi pale linafungwa goli, wewe uko kule. Maana mshakuwa sasa viongozi. Kishakuwa kiongozi, kuna sehemu ukifika tu unakirimiwa. Kwa sisi tunaopita pita sehemu ambako kunauzwa chai, umefika tu pale umepigwa biriani, umepigwa nini, na kitambi chako upo pale, huwezi kuchezesha, huwezi kuwa na maarifa. Sasa ukishakuwa overweight huwezi kuwa na maarifa. Lazima utrain, ule kwa discipline, Unywe kwa discipline. Mimi siku moja nilikuwa nasafiri na kwenda mahala, ni safari fupi kwa ndege hivi, asubuhi kama saa 2:30. Baadaye tumekaa pale tunasubiri sasa tuitwe. Mara anakuja pilot, jasho linamtoka hivi. Anamuuliza sasa yule mtu anayetucheck in, hivi mimi naenda nawapeleka wapi hawa? Tukimuona hivi tunaona huyu jamaa kaamka kutoka kwenye kinywaji, umeona eh? Halafu hata ajue anakwenda wapi, kakurupuka huko, anatukurupusha. Mimi kwa hofu ya Mungu bwana nikajipigisha simu pale, nikaomba udhuru kidogo. Nikasema huyu sio pilot atakayetufikisha. Kaisha safari. Kwa hiyo lazima mfanane na viongozi. Nyinyi ni viongozi sasa, lazima mfanane maisha yenu ndani na nje. Nje huko lazima ufanane na nafasi yako katika jamii. Usiwe nje huko kama mtu wa hovyo hovyo huko, kwamba hata mtu anaposikia huyu ndo kapangwa kucheza mchezo fulani anasema huyu yule mlevi yule ndo anacheza mechi ile. Kwa lazima muwe na sifa ambazo zitawafanya muendelee kuaminika na fans zetu.